بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi: innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Alhamdulillah, ka tawfiki ya Mujitu, darsa yitu ya silsila izi za darsa za tabia njema zinakinenda insha Allah, husnul khuluq insha Allah. Zitakuwa darsa nyingi zirasmenyo, ni darsa muhimu zasichi nakhtahajo katika maisha yetu. Mujitu nashifanya yasichi nakhkodho chiwe wenye kurasha, yasichi nakhkaso wenye kurasha, Mujitu nashipamba na tabia njema insha Allah. Hii ni darsi ya pili tarafu ya tabia njema. Shitakurangala chirangalile katika darsi ya kanda niyo tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire an tu'ti man haramaka wa ta'fu amman dhalamaka wa tasilu man qata'ak. Ama tasilu man qata'aka, muntu khutinzile weshikamana naye. Wa tu'ti man haramak, muntu khurebelele wekumpa. Wa ta'fu amman dhalamak, muntu khudhulmile wekumafisha ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. So kwawe namtia ya khufanyize khisa wemafishize ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ukhadira mnisa, ukhadira mvundavunda, ukhadira mfunga, ukhadira fanya zote, lakini mafishize jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikopambiro ruhuye na tabia sura kama iyo ya khsamiha, tabia ya khsamiha. Na chihadire tabia njema ni kila kauli ama fi'li hukurubishoweka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila kauli yayo itakhulauka nani kako chiwa ni sura humridhisha Mujitu, basi hiyo ni tabia njema. Ama kila shitendo chawe takhfanyo chiwacho khukurubisha ka Mujitu, ni tabia njema. Insha Allah chidadalateni khpamba ruhu zitu na tabia njema. Isa darsi ya pili itakuwa ni fadail ya husni alkhuluq, niyo fadhila ze, niyo matundaye muntu shenda shifanya tabia njema, chisameha wantu, wantu wachikhutinda wechiwaendera, wantu wachikhurebela wechiwapa, wantu wakhurehme wechiwarehma, wantu wena khutanda wena kuwasameha. Izi tabia njema wechisifanya ruhuyo, maadamu mara ingine usula kulisaari mara ingine, lakini Mujitu adi walkadhimina alghaidha, na wenye kumiza kiskala dirifu zao, walafina anin nasi, na wenye kusameha wantu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, Mujitu upenda wenye kufanya amali njema. Ha? Hizo ndizo muntu tabia njema ni muda muntu kutenzera kufanyize wena sula mlipiza. Walkadhimina alghaidh, kumbuka wenye kumiza dirifu zao, kiskala kiziriba dirifu zao, chizakenda kulisa kulisa wena mridhisha shetani. Yenta kunilila harusini kaka misimende nimridhishize shetani, tumridhisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yenrebelele minami tamrebela mridhishize shetani. Loka wani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yerebelela sulampambo sulamrebela si chambila laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Hadire Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mfano bora wa siku wasichina mrasha kamuntu liman kana yarju Allaha, kamuntu kumeradhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume ndiye mfano mema wasiku wasichina mnangala mtume shifanyani hapa nami mfanye kama jisio. Isa wanaziona kichambira kuwa lihusni lkhuluqi fadailun adida, zinazo fadla nyingi zinazo, wa thamaratun kathira, yana matunda mingi. Muntu tabiaze njema matunda ni mingi. Ha, minha karka izo chinakhtomora ya kandra ni kuwa muntu tabiaze ziwelo njema, anna almu'mina yablughu bihusni alkhuluqi darajata as-saimi alqa'im, katabiazo kuwa njema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadire muntu uko madaraja ya muntu as-saim, munti mzima, kila munti nakhfunga utakuwa ajiri za kuwawi, kila munti nakhfunga limilo chiwa sura muamala yako na wantu chiwa ni msura wenakhsameha. Wena khfanya ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wantu chokufanya ziovu tunakenda ki Kizirashiriza ziovu, atbi'i sayyi'ata alhasana. Mujitu subhanahu wa ta'ala dilo ziwovu we rashiriza zisura hata wemenebeba chiwawe fanyize ziwovu fanyize midhambi husulowani kineza midhambi la rashiriza zema, rashiriza sala, rashiriza sadaka, rashiriza somo, itakhpangura tamhuha itakhpangura. Nawe jisiyo muntu enzele khutremibushi khufanyize khisa khufanyizeni mrashirize zema itakumaliza chiza yakhulisize wetamrisa itakulisa noa itakufanya noa itakinenra isa hadile darajata as-saimi alqaim mo katika matunda masura ya muntu tabiaye ni njema, tabiaye ni sura, tablughu darajata as-saimi alqaim, takhkoma daraja ya muntu nakhfungo na masiku mazima nakhsimamo kumaabudia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Inakuonyesha kwa tabia njema kukurubisha zaidi kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, takhpata ajri za saumu, takhpata za ajri za somo za muntu nakhfungo kila muntu, takhpata ajri za muntu nakhsalo kila masiku kakhpatai katabia njema na akhlaqi sura, muamala wako ni msura wena ahliyo wena jiranizo wena islamu wenzao na kuamilatana na wantu jisa sura. Naam, hadire Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi, muntu mu'mini hadire hukoma hudirka hukoma katabia ze njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam, darajata as-saimi alqaim, daraja ya muntu nakhfungo na muntu nakhsimamo qiyamu layli ni iyo ni daraja nkuru Mujitu subhanahu wa ta'ala nashikomeza. Na katika matunda mingine yasusulu kudadhara takhfanya tabia zitu sura wantu chisifanya ziovu sikofanya zema chinakhsaida ruhu zitu wechiwaye khurebelele kumpa nakhsaidia ruhu yo tabia yo inakuwa njema nakhpata ajiri za somo na qiyamu. Na katika matunda mingine ya muntu kwa tabia ze ni njema ni min thamarati husni alkhuluq annahu yuthaqilu mizana alabdi yawm alqiyama, siku ya kiyama mizani yo itakuwa nzito na amali njema. Siku hiyo, siku ya yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Chimnangale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhadani tarafu ya mizani kuwa nzito na amali njema katabia njema. Hadile ma shay'un athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyama, hadile ntakuchintu shitakuwa chizito ilo ya mizani ya muntu mu'mini siku ya kiyama. Ngala takudhukura sala, takudhukura saumu, takudhukura sadaka, takudhukura hija. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii dhukurileni itakuwa nzito siku ya kiyama hadire min khuluqin hasanin, kulko tabia njema. Hadi ntaku chintu shitakuwa chizito siku ya kiyama ila mizani ya muntu kama tabia njema. Tabia njema ndiyo itakuwa nzito kakhsani wechisala shifunga chenda hija shitomoa sadaka, lakini muamala wako na wantu na ahliyo, mukeo na mtanda na mkhiza na mdiba, mana wo na mtanda na mkhiza na mdiba, jirani yo na mtanda na mkhiza na mdiba, kila islamu mata Muhammadi na mtanda na mkhiza na mdiba. Basi zote hizo amali zo azikhinfi kakhsani muamala husulowa bena yako we na mujitu nawe na wantu usulowa lazima so we na mujitu, kwani barabara we na wantu ni bushi ni rabsha, wantu wanakutia, wantu wanakutahadhara, wantu wanakuwatenda maovu. Nruwa Islamu umri ni chihaba, lelo uko lelo, kesho ntako ha tiye mujitu subhanahu wa ta'ala, pamba ruhuyo na amali njema, kesho iko siku itakusimamua mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala, shitakusimamishowa mbele za mujitu, waqifuhum innahum mas'ulun, shitakuzoa kila chihaba na shukuru, mizani itakuwekuwa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, muntu mizani siku hiyo itakuwa nzito, umo katika maisha ya raha janna. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, na muntu mizani itakuwa khafifu, ummuhu hawiya, takupelekwa katika hawiya, ni katika jahannam, katika adhabu, waliyadhu billah. Isaniyo hufanyo mizani thaqili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akichibarsha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhadani takuchintu shitakuonzito ila mizani ya mtana siku ya kiyama hadire kama tabia njema. Na Waliko Mtume sallallahu alayhi wasallam dirkame hadithi pokea na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadire kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam dirkamene karkandila na Aba Dharr, dirkamene naye dirkameno. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam mambire nasulambarsha tena mambire, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, mambire ala adulluka ala khaslataini, sikhuonyeshi sowe, sikhubarshi sowe jawabu mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiro huma akhaffu ala dhahri, jabu hizo mbili nangangu karka mongo maadamu karka maadamu kufanya jabu hizi mbili ni sahari zaidi, lakini wa athqalu fil mizani na min ghairihima, ni nzito ila mizani ya muntu siku ya Kiyama. Jabu hizi mbili sikhubarshe so jawabu mbili sitakuwa nzito siku ya Kiyama na ninangangu kama adamu kisifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba na Badhar mambire, bala ya Rasulallah, naam ya Rasulallah, mbarsha mambire ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasizeni mbarshizeni. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire, alayka bihusni alkhuluq, na khuwasa na khufarama ha husni alkhuluq, tabia njema, insha na wantu kazema, insha na ahliyo kazema, insha na wanao kazema, fanya kila kauli ama shtendo chitamridhisho Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mambire alaika bihusni lkhuluq, yakanda na khufara mawe kuwawe fanya tabia njema, maana pamba ruhuyo na tabia njema ni moi katika sababu za mizani kuwa nzito. Wa tuli samti, na kumamara ningi muda mure, kumamara limi ili ni sababu za wingi kuharikika kenda adhabuni, waliyadhu billah. Chidadharati kilhafidha limilitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye muntu tabia ni njema na humamaro wakati mingi hakodhi tumi ghurafati adile. Mtume sallallahu alaihi wasallam chisula kodha, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, muntu uje humamino mujitu na hamino siku ya kiyama, falyaqul khairan au liyasmut, hada jawabu ya khairi ama imamalile kakhsani yawe takhkudho ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hutamuki jawabu illa wako malaika raqibun atid wanakaandika kila chitu. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurappa tena kastendo izi ziwili hadiri walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namrappira uje maabudi mujitu subhanahu wa ta'ala, uje nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mkononi kake, hadire ma amila alkhalaiqu bimithlihima, hadire watana wa mujitu viumbe za mujitu awa mujitu wa unziro wote tawafanya zintu ziwili bora kuliko zintu kama izia ziwili. Subhanallah, tabia njema na muntu kimamalila chiza mara limi kama ili moi katika watu wema. Hadi ma nadimtu min as-sukuti marratan, hata siku moja sikushalayata kwa mimamere. Walaqad nadimtu min alkalami mirara, lakini ikodha mara nyingi shalayetu mara takulatire ikodhi itakenda itamudha muntu islamu itamka ikodhi tu imoya mtrebushi kalbini kake chimudha islamu na mudha mujitu subhanahu wa ta'ala. Limi ili masahaba wachiweka chijiwe ili ya limi washtia kualul nakodha Mtume sallallahu alaihi wasallam dire sababu za wingi kanda kakamulo ni limi ili, waliyadhu billah. Washtomoa chijiwe washkodha jawabu muhimu wachiruda limini kao. Isa matunda kaka matunda ya tabia njema ndio yasina kuodhero insha Allah. Hadire min thamarati husni alkhuluqi, na katika matunda mema hupatoa kamuntu tabia ni njema, husulu albarakati fi diyari, katika majumba yitu yatakingira baraka, wal a'mari, na katika umri witu utakingira baraka. Numba zitu wechiwawe mukeo unamtenda mema, namsaida katika kusafisha, namsaida mikoni hata habumoi, namsaida chintu, namsaida mnangalawana, nakhsaida nawe kila chintu. Sio ebu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shfanyo ha waeweshuona si katika ada zitu ama tabia ama watu wengine wachimona mubli na msaida mkewe wa oyo ni tahta nisa itakabiloa oyo ni tahta nawe hendra msaida muke mara na kosha zombo mara na khpera. Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha Mudae uziza mambile Mtume china miwa ndilani china mwona ni muntu msura, china mwona akhlaqi zene sura, china sulakiwa hali numbani ni jisai waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire waliko chishughulikira mihna za ahliye, hadire shida na kurba za ahliye zote chishughulikira, chisaida katika fura, chisaida katika kosha, chisaida katika kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndizo nasi chisaida chifanya tabia njema limil sura shkodha na mukewa mona mubliwo ltakhtira mara baraka karka numba wana watakhubarata nawe kwawe wawa yao hum heshma nao watamheshma, lakini we chimtanda nao watamtanda, baba nawe chiwawe na mtanda mama wana wanakhurangala kesho ke nao watakuwa mtanda mama yao. We ni qudwa, mama ni qudwa na baba ni qudwa, ni mfano mema wa kuwaonyesha wana winu kuwabarsha. Hadire hadithi pokela na Sayyidina Aisha kuchonyesha kwa numba zitu hingila baraka na umri witu mujitu utila baraka ka muntu mwenye tabia njema. Sayyidina Aisha adire kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala laha mambile innahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile Sayyidina Aisha innahu man u'tiya hadhahu min arrifqi, muntu pela na ifunguye karka ulaini, rifqi, ha su muntu chita chumu, muntu ije ni muntu mwenye rifqi, ha hadire faqad u'tiya hadhahu min khairi dunya wal akhirah, oyo hakika pela ifungu isura duniani apa na akhira. Pela muntu mpole, muntu tartibu, muntu ntana ilimi, muntu anakomeza wantu ziwovu, muntu pela urifqi upole katartibu kila chintu. Hadire ya pili adi iyo hufanya hutira baraka katika numba. Ya pili adi wasilatu rahimi, hadire na shikamanisha chizazi ni karka zintu husababisho muntu umri wekhtilo baraka mujitu mtila baraka. Hadi wa husnul khuluqi wa husnul jiwari, hadi ya'murani diyari, jirani kwa wena kwa jirani yo msura, jirani na ahliyo jisa sura. Hadire ya'murani diyari, hamurisha numba hufanya sura istira baraka numba mahala mubli na mukewe inakuheshmanowa, inakurehmanowa, inakhpendanowa, inakhsaidanowa, mujitu subhanahu wa ta'ala hutira baraka. Mahala inakubughudhanowa, inakhtandanowa, haisaidanowi, hairehmanowi, mujitu subhanahu wa ta'ala rahma utomola muke husababisha mubliwe kuridhika furaha humelela kama noka. Muke mubliwe husababisha kwa mtu na kupata furaha humelela kama noka. Tamka hata usulimona utakugadika oko utakugadika apa, bughdhi, shida, kurba ninio kakhsa sababu ntachina kurasha akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isadire wayazidani fil a'mari, na huzidisha katika umri. Umri mujitu khuzidira umri na khutilla baraka katika umri chiwawe na zo husnul khuluq, tabia njema na silatu rahimi, shikamanisha chizazi yane katika matunda ya muntu kuwa tabia ze ni njema, kudadharata kufanya tabia ze njema, aya ndiyo matunda yayo pato. Hadiri anna sahiba alkhuluqi, muntu mwenye tabia njema, yahsulu ala kamali limani, ki imaniye hadiri huwa ni kamili, na shipata imaniye kwa kamili, wa mahabbati rrahmani, hadiri upendua na mujitu subhanahu wa ta'ala. Muntu mwenye akhlaqi njema huwa inakuwa ni sababu ya imaniye kamilika na kupendua na mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, kwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam adiri akmalul mu'minina, waje mu'mini, watu mu'mini wakamilishiro imani yao ijisa sura, alama yao ni niyo ni ahsanuhum khuluqan, ni awaje tabia zao ni njema, limilao ni sura, akhlaqi yao na muamala yao na watu ni sura. Hadire ni moi katika kukamilisha imani ya maadamu. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni moi katika sababu ya muntu mujitu mpenda, ahabbu ibadillahi, adire awaje hupindua zaidi na mujitu subhanahu wa ta'ala ila Allahi kamujitu ahsanuhum khuluqan, ni awaje tabia zao ni njema. Insha Allah chidadharate khpamba ruzitu na tabia njema. Na yingine muntu menye tabia njema histahiqa janna. Humna Mtume sallallahu alaihi wasallam talle dhamana. Dhamana ni niyo Ni mindimi tara chintu fulani dimi dhamana kwa mitakichuruda mtu huyu dimi dhamana kwa utakuije na Mtume sallallahu alaihi wasallam namtalila dhamana muntu takuwa tabia zeni njema. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhadani hadire ana zaimun bibaitin fi rabdil janna, mina ikhtara dhamana karna numba tini, numba daraja chiwa janna ya wanjiza daraja tatu, daraja ya tini, daraja ya kati na daraja ya ilunto. Hadire ije daraja ya tini takhpata dhamana mtalo muntu liman taraka almiraa, muntu takulato mujadala shindramana na wantu. Hadire wa in kana muhiqqan, hata kama yuko ala alhaqi, jawabu shindramana tumika miguvu fanya hata kama yuko ala alhaqi na kulato kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, takhpoa numba karka janna level ije ntini. Hadire wa baitin fi wasati aljanna, na numba kati na kati ya janna level moja ilu maanaye liman taraka alkadhiba, kamuntu takulato wanafakhi wa in kana mazihan, hata kama ni mzaha tu na kodha tu kabashari situmile wanafakhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam da uziza muntu islamu hubora hubora muntu islamu hufanya zina shetani mara mimi nofanya zina muntu islamu kodha wanafakhi muntu muumini adire la muntu muumini hakodhi wanafakhi chidadharate shiza kodha wanafakhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya kati katika janna muntu tiloa muntu takula wanafakhi hata kama inakodha na mzaha tu kabashari tu situmikile wanafakhi. Wa bibaitin fi a'la aljanna, na numba dhamana numba katika janna ya ilu. Nani uko hapo? Ni jannatul firdaus al-a'la. Nani uko? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakfuyo ni arshi rahman, hapo masahaba watu wema wote nakhtalilwa balani numba katika level za ilu ya janna. Takhpata ya Rasulullah liman hassana khuluqahu, muntu takhfanyo njema tabiaze, muntu takuwa iwilo sura tabiaze hadire na mtala dhamana numba karka janna daraja ya ilu zaidi mujitu tunashfanya karka wantu kama awaya ya sita. Insha Allah ntasakoma hapo. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ardah uziza ambila hadire kwa mtume uziza suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, nini nyingi upeleka watu jannani? Mtume sallallahu alaihi wasallam adire taqwa Allahi wa husnul khuluq, hadire ni taqwa Allahi ikhtiyo mujitu ndio nyingi upeleka watu jannani, wa husnul khuluq na tabia njema ndio upeleka watu jannani. Na mudai uziza nini zaidi hupeleka watu adhabuni? Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ni ilimi na farjia maadamu ndiyo muntu kitumikila ka haramu kenda kufanya zina ambo limi ile kudhira wanafakhi kufanyiriza khiana ambo kenda kuwaye na kuhamata hamata wantu, basi ni moi karka upeleko watu wingi muloni ni zitu ziwili, ni limi na muntu farjie na hupeleko watu jannani zitu ziwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam taqwa Allahi wa husnul khuluq, tiyo mujitu na tabia njema. Insha Allah ya misho kumaliza karka matunda na masura ya muntu pato katika tabia njema, annahu min asbabil qurbi min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni moi katika sababu za mtu huo karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chiwaye tabia ni njema siku ya Kiyama. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayya, sin khubure so nani wa pendo zaidi, nani muntu gani maana yini pendo cha siku ya Kiyama. Wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyamati, natakuwa karibu nami jirani nami siku ya Kiyama. Nasula sin khubure so mtu huyu hufanya amali gani takpata kupendwa na mtume, takuwa jirani na mtume na siku ya Kiyama. Hadire fasakata alqaumu, wantu wa mamere wanakulinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire faadaha marratayn, cha tena nanko hiyo hiyo au thalathan, ama mara tatu. Qala alqaumu na'am ya Rasulullah, shkhubur ya Rasulullah. Qala sallallahu alaihi wasallam ahsanukum khuluqa, hadire awaje takuwa tabia zao njema ndio watakuwa nispendoza ni wami wapendo zaidi na watakuwa karibu nami siku ya Kiyama. Wa inna abghadakum ilayya, na awaji wami huwa kahatu zaidi Takuwa kahato hapa dunia na akhira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ab'adakum minni fil akhirah, na siku ya kiyama takuwa kahato tuko baidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aswaukum akhlaqa, ni awaje tabia mbovu, limilawo ni lwovu, linakhtanda, linakhiza, halangaliba linamudhanani, linadibanani, kodhi milile na kiusukuma tu kama gari na ina breki inakusukuma tu inakinenda. Wallahi itakuwa sababu mara yawe kendra kuwa baidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwawe nakupelekwa katika mulo, waliyadhu billah. Insha Allah kumaliza darsi yitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yaye chirombo nasi chirombe, madama tabia njema ni chintu peleko wantu jannani, ukurubisho wantu ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, humfanyo muntu napendwa na Mujitu, humfanyo muntu napendwa na Mtume, humfanyo muntu jirani na Mtume, humfanyo muntu khtilo katika daraja za ilu katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam basi chiromba dua nasi chibarate dua kama hii insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ze chihada kana yaqulu wahdini moja nrongorami li ahsani al-akhlaqi, wenawe takdar kwada Allahumma hdini moja nrongora li ahsani al-akhlaqi, karka tabia njema nrongora nami mpa tabia njema, la yahdi li ahsaniha illa anta, taku khadru mrongora muntu tabia ze kwa njema shukwa awe moja subhanahu wa ta'ala. Wasrif anni sayyi'aha, nokora nondrolela parika baidi nami tabia mbovu, la yasrifu sayyi'aha illa anta, taku muntu khadru mondrola muntu kumokora muntu na tabia mbovu illa ndiwe moja subhanahu wa ta'ala. Nomba Mujitu na kukupa taufiki yawe kuwa karka watu wema, kuwa menye akhlaqi sura, kupata kuliwana duniani na akhira. Insha Allah sitakurebata hapa darsi zitu sitakinenda za tarafu ya tabia njema, ndizo liwani ya duniani na akhira. Amali zote zawe takfanyo chiwa tabia yo ni mbovu nruwana kenda muloni, waliyadhu billah. Na chiwawe tabia yo ni njema na kenda daraja nkulu nkulu katika janna, na kuwa ni shipendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, takuwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, takhpendoa na Mujitu, takhtiloa katika janna, ije daraja ya ilu Mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujitu nashfanya tabia zitu ni njema, Mujitu nashfanya nashpamba ka tabia sura kama tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.